As a professional DJ, ni vitu gani unavifanya kujiandaa ili kuhakikisha every single show is better than the last show?
I care about people feelings. Cha kwanza ndio kitu ambacho wanakiangalia. Also, I don't like to play autopilot.
Sema autopilot maanisha ni like mazoea au?
Like unajua unaenda sehemu ya starehe and you expecting kusikia nyimbo ambazo unazijua. Doesn't make sense. DJ who care about people feelings play like hivyo. Even me nikienda kuplay somewhere and everyone napiga nyimbo, like I'm look, navaga miwani, natoa shares, everyone anaimba, anacheza, I'm not happy.
Kitu cha kwanza ni you have to think about feelings, eh?
Yeah.
Because the experience pale mtu anayopata unaweza ukamgusa mtu tofauti kutokana na kinachoendelea, si ndio? Kama kuna mtu mwingine na yeye anatamani kuwa a better DJ, si ndio? Before ajiandaa their next set, unaweza ukamguide, ushauri tu wa bure kwamba hakikisha unafanya hiki, hiki na hiki na hiki ili kuhakikisha every single show you do is better than your last show.
Yeah, so naweza kamguide, but ina depend na show gani anaenda kufanya. For example, kuna resident DJ, residence DJ wanapiga sehemu moja kila siku. Friday to Friday, Monday to Monday. Kuna DJ kama huyo, mi naweza nikazungumzia haba resident DJ, na ushauri ambao mi naweza nikampa, inabidi yeye mwenyewe kwanza awe mkweli kutoka moyoni mwake, and he need to understand why people wanaenda kwenye hiyo sehemu. Ina depend na sehemu yenyewe sasa. Umeelewa? So also kitu ambacho naweza nikamwambia tu, kwa sababu I know now is amapiano is trending and now, for example, naweza nikatolea mfano, but it doesn't mean DJ kwa sababu ni resident DJ kila siku piga mapiano tu. No, be smart, kwa sababu sio kila mtu anayekuja club kwako anapenda mapiano. Na hasa sio tu mapiano, hata before mapiano kwa trend kuna miziki mingi ishakuwa trend sana, lakini the little DJ anakuwa anapiga mziki, like you have to play some 10 dancehall, 10 afrobeats, 10 hip hop, 10 R&B, kwa sababu leo ukipiga nyimbo 10 za R&B, kesho huwezi kurudia zile zile 10 tena. Obvious kuna R&B nyingi duniani, utapita zingine, utapita zingine, so mpaka Jumatatu nafika tayari playlist yako inakuwa sio ya kukalilika na ya kujulikana. Kwa sababu kama DJ unakuwa na playlist ya kujulikana, it mean wewe mwenyewe una limit yourself, huwezi kuwa mkubwa. So kwa resident DJ, kitu ambacho naweza nikawashauri ni wao kuelewa wanachotakiwa kukifanya na kuelewa na kubadilika tu, so kwenda na trend, kwa sababu mziki fulani ndio unaenda trend na upige, kwa sababu ukipiga kila siku people get bored au tired kusikiliza the same things every day ama kuona vitu vile vile.